Naomba tusimame. Na hii kama nitataka wewe ujiombee, kwa sababu wewe ndio unajua mahali uko, na wewe ndio unajua your state, na wewe ndio unajua ni nini unahitaji kwa Mungu. Naomba tukae ndani ya nyumba ya Mungu, usitoke nje. I hate that. Tukisema tusimame tuombe, ndio tunapata shughuli. Hiyo gari ya maombi na kibali inakupita, unabaki nyuma. Inua mikono yako mbele za Bwana, tuombe Bwana atusaidie. Tuombe Bwana kwamba atusaidie kupitia njia za haki. Neno la Mungu ukisoma Genesis 6:8 inaongeaga kuhusu Noa na inasema ya kwamba Noah was blameless, alikuwa blameless, na kwa sababu alikuwa blameless alipata kibali mbele ya Mungu. Naomba tuombe Bwana tukue blameless ili tupate kibali ya Mungu, ili kibali kitufanye kile Mungu alikusudia tuwe. Kibali cha Bwana kitupeleke mahali Mungu anakusudia tuwe, katika jina la Yesu Kristo. Na year 2025 ni mwaka wa tofauti katika maisha yetu, lakini ni lazima tualign na the will of God ili tukue mahali Mungu amekusudia tuwe, in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.